Okay, usipate shida, ni sehemu ya nne katika kitu ambacho nakiita Love in Time DJ Mafi mitamboni, bila kumsahau Jovi Studio Morombo mji mpya pale ndiko anapopatikana. Na ni moja kati ya watu ambao anatupa sapoti kubwa sana katika kulisebenzesha mambo haya ya For Respect Family zaidi. Sambamba pia na mzee mzima unamuita Beneza Studio ndani ya Mgagao, na mzee mzima unamuita Ino Town pale Mererani. Moso Karatu anapatikana kule ndani ya Karatu, lakini pia usisahau kuna mkubwa anamuita Penguin kutoka Iringa, mashine tatu ni ndani ya Iringa, wateja ya kaskazini sasa, wa kusini sasa. Hey, hey, mambo yanakwenda mukiderere. Asante pia kwa mzee mkubwa anamuita Baba la Baba au Mr. Baba Akram wa kule Njoro Pepsi, Loge Lugando kutoka ndani ya kule Mwanza, Abu Wasanya Juu, bila kumsahau Bwana G wa For Respect Family pamoja na Emedeus kutoka Imo Sendi, Awilo kutoka Imo Sendi pia na Condes Music yeye anapatikana Imo kule maeneo Condes, kule maeneo ya King Size Bar. Bwana mkubwa namuita Msoba kutoka Tandale Mitumbani, Amosi Watunge Magengeni na Zabade kutoka Tarakia au mwite Chapa the Don. Wao wanamiliki sana mitaa pale Tarakia pale, usipime, wako full full ngwamba kila saa ni wewe tu. Wanamiliki kila kona, stendi kubwa pale, njia kuendea custom na sehemu zingine kama hizo. Asante pia kuna jamaa mmoja namuita MK Muto kutoka Katoro CCM kule Shinyanga, kule Geita Mwanza, na kuna GSN library yake kwa Monduli karibu na Kado Grocery, bila kumsahau na Sauli wa Kiomboi, David Sam kutoka ndani ya Bomang'ombe na wengine wengi, bila kumsahau Bryson na Karansi na Full Respect Family moja iko maeneo Morogoro kule, wanasema stendi Manyuki, Mazimbo Road. Kuna jamaa anatumia chapa ya Full Respect Family hapo. Sasa unaweza kumtembelea, utakutana kopi ya Full Respect Family bila kwere. Hatimaye hii hapa sehemu inayofuata ambayo ni sehemu ya tatu.
14歲生日，14。
Hii ni sehemu ya nne. Haya ni matukio tulikwisha kuyapitia na zaidi kujiri ili kukupa nafasi ya kuelewa kinachoendelea ndani ya nyumba. Baada ya birthday, mambo safi, binti alikuwa hajui chochote kuhusiana na masuala ya kimapenzi, hatimaye anajikuta amedumbukia kwa mtu, hisia zake zinamfuatilia mtu huyu ambaye ni mkali, anamuita Mr. Roy Thackeray. Ni vampire ambaye ameishi zaidi ya miaka 224, na miaka 24 ilikuwa ni binadamu wa kawaida, lakini miaka 200 alishaunganishwa na damu ya kivampire ikamfanya ishi miaka 200 zaidi. Kwa ni mtu anayejua mambo mengi ya ulimwengu huu wa leo. Sasa huyu binti ambaye wanamuita Loy Lam, yeye ni mwanamke ambaye alishafariki miaka mingi, kwa amerudi duniani tena katika sura ya mpenzi wake. Sasa binti amempenda mtu huyu, anaanza kukumbuka matukio yale, inamuumiza roho. Si tayari unajua tena mapenzi bana ni wivu. Kama ndani ya mapenzi hakuna wivu, basi ujue mapenzi yamekufa. Lakini wivu nao usipite kiasi. Yote anayawaza mzima mzima Roy Thackeray, kwa sababu ana uwezo tofauti na binadamu wa kawaida. Alikuwa akimuelewa binti. Anachosita ni nini? Ni hicho tu kwamba yeye sio binadamu wa kupita, ni binadamu wa milele hapa duniani. Tofauti na binti ni binadamu wa kupita. Kwa hiyo ana wasiwasi, kuna vitu vingi ambavyo havijakaa poa. Alimuonea huruma sana binti. Haya basi, jamaa kupenda. Kuna kitu ambacho hakupendezwa nacho. Basi baadaye akarejea nyumbani. Sasa aliyesababisha mambo yote ni bwana mkubwa George Spencer. Ana lengo zuri tu pia. Jamaa ikabidi amfuate koko. Kakasirika, fuata kwa hasira.
你玩夠未？
Umeshafanikiwa kucheza mchezo wako, ambaye mchezo gani?
哦，第二啲女人我唔理。
Isha kwamba sitaki kuhusu yule mwanamke. Mbona unisikii? Usikii maonyo yangu kila siku? Haka kwa ni shida iko wapi?
點解
Isha kwamba yule binti sitaki umlete karibu na mimi. Wewe ndio umecheza mchezo, angalia mtoto jinsi anavyoteseka sasa hivi.
佢會傷心難過？
Sitaki kumuona yule binti karibu yangu. Sitaki uvunje moyo wake. Sitaki uyadhuru maisha yake. Nataka aishi maisha ya amani. Akamwambia sawa sawa sawa, ngoja. Cha kwanza, kipi kibaya ambacho mimi nimekifanya?
我淨係知道佢嚟呢度咁。第二，
Kutesa kote ni wewe ndio umemmisi, na kama ni kumtesa somi namtesa, wewe ndio unamtesa kwa sababu unampenda naye anakupenda, utaki kuweka mambo wazi. Kipi kinachokuzuia usiendelee kuwa naye? Kuwa huru mister. Mimi simtesi. Nilichofanya mimi ni kusababisha hisia zako na hisia zake zikae sawa. Mnasoma chuo kimoja. Unamwangalia huyu sijui nini.
呢度你心
Huyu usinilaumu mimi kwa lolote. Mimi sina lolote baya ambalo nalijua wala hakuna lolote baya nilolifanya.
就算佢埋嚟，
Anasema naomba umweke ubinti mbali na mimi.
見到你發爛渣啦！
Kwani shida iko wapi? Kwani shida iko wapi? Kwani nimweke mbali na wewe? Kila mtu ana uhuru wa kupenda, kila mtu ana uhuru wa kupendwa.
你明明係俾佢感動㗎，點解呢？
Mimi sijamgusa binti, nilichofanya nilitengeneza njia sahihi tu ya kumfikia. Hicho tu.
It's impossible。感情係可以培養，
Usijaribu kuzuia feelings. Feelings hazizuiliwi, si hazizuiliwi.
人類唔係成日
Usitese moyo wako ukautesa moyo ule mwanamke bure. Panapo nafasi ya kujipatia furaha, basi ipe nafasi nafsi yako ipate furaha.
介意。
Huna sababu ya kukwepa kwepa. Kambaya sasa naomba.
我而家唔想同你拗，
Sihitaji huyu binti akae karibu na mimi, wala sipendi uingilie kwenye mambo yangu.
到時
Mwache mimi na yule binti amekwisha. Mwache hivyo hivyo, yule zamani alikwisha kufa. Naomba sikiliza. Ina maana huwezi kumsahau Situ.
年
Situ ndio anakusumbua miaka 200 tulipita bado unamkumbukaga tu alishakufa yule. Kaja tena kwa mara nyingine huyu, usimnyime nafasi.
唔好再逼。
Anasema ni kitu kisichowezekana. Usinilazimishe kufanya kitu ambacho sitaki.
我只係想你開心咋。
Ina maana utakaa hivyo mpaka lini? Hamna siku utachia moyo wako upate furaha. Huyu binti amekuja kukupa furaha. Kwa nini usipate furaha? Ambaye niache. Wewe kama unapenda ku luxury maisha, wewe kula luxury. Mimi sitaki chochote kuhusu mwanamke. Anamweka mbali binti, ingawa ni mwanamke ambaye amerudi kwa mara ya pili kwa ajili yake. Okay, kalavosori kazito kweli yaka kana mambo mazito, maana binti ya siku akijua jamaa yuko hivyo itakuwa hatari. Hiyo ni sehemu ya nne, tunasonga mbele na haya ni majina wataalamu waliohusika kuandaa picha hii safi kabisa. Nini kinafuata endapo binti atagundua ya kwamba huyu jamaa ni vampire? Atakubali kuwa naye au vipi? Hatua ya mwisho, kumbuka ule taxi bado anamtafuta, hawajampata mpaka leo. Binti kumbuka ana sumni fulani au sarafu fulani ya hatari sana iko nayo. Sasa tuache hilo. Huku sasa huyu binti mwingine huyu ambaye anamtafuta George Spencer. Huyu binti mwingine, huyu binti ambaye wanamuita Sentong alikuwa anajaribu kumhoji. Mbona unamsubiriji mwanaume? Eh? Miaka yote na je, ukikuta ameshaoa? Tena siku mliokutana kumwambia unampenda wala nini? Unamtafuta mwanaume ambaye hujui chochote, hajakuvisha pete wala nini. Je, ukikuta ana mwanamke mwingine?
啊，
Huku ni sawa na kuriski maisha. Binti sasa mimi nampenda hivyo hivyo.
情願盞嘥時間㗎咋。根據
Mimi naona kama vile unapoteza muda wako sana. Yaani asilimia za mafanikio ni asilimia 30 katikati ya asilimia 100.
咩佢
Na wewe unasubiri nini hapo? Binti alikuwa anasikiliza maswali. Kuna vitu anaanza kujifunza sasa kwamba mapenzi pia yanakuwa hivi. Hem nione. Ghafla ikadondoka pete ambaye ni ya George Spencer. Binti anaikumbuka pete. Akamuuliza umetoa wapi pete? Eh, umetoa wapi pete? Huyu kijana alikupa pete iko wapi? Niambie. Si ikabidi binti amuelekeze sasa. Hawezi kumnyima kwa sababu ndio huyo anayemtafuta. Alidanganywaga na Roy. Sasa kumbe Roy anamjua vizuri na anaishi naye hapa. Yule jamaa anashangaa, mbona nasikia harufu yule mwanamke? Ni watu wa ajabu mbele. Anashangaa mchumba huyo hapa. Amemtafuta miaka mingi. Hawa ni watu wa kuishi muda mrefu, kwa hiyo miaka 200 kwao ni kama siku 4 5 zilizopita tu. Kwa hiyo,
係未來啊！
mimi Meloi.
我揾得你好辛
Basi ilibidi wakae mahali ongee naye, akamweleza mengi, nimekutafuta sana. Sawa nakupenda toka ile siku ulinikimbia sijakuona tena. Jamaa ikabidi amweke binti wazi. Ni kwamba hamtaki. Naona unaendelea vizuri toka kile kipindi.
已經好開心。
但我
Binafsi naye furaha sana. Binti anambia ndio, lakini mimi nimekumisi toka kile kipindi mpaka leo, nimeshindwa kukusahau.
因為我相信
Nimekuwa nikitembea na kifungo cha koti yako mpaka leo ili nisisahau harufu yako.
邊有一剎
Anakumbuka ile siku alipomsaidia. Basi toka siku hiyo binti anasema niliweka umakini na wewe. Yeah, huyu ni Foxy. Foxy Vampire.
點解當日會突然之間走咗去嘅？
Nashindwa kuelewa ile siku kwa nini uliondoka ghafla na wakati ulikuwa tayari kuwa pamoja na mimi.
Jo
Anasema ilikuwa ni bahati mbaya. George anambia ndio, ilikuwa ni bahati mbaya na hilo jambo lisingeliweza kutokea tena mbele. Tena unisamehe kwa sasa hivi moyo wangu tayari uko kwa mtu mwingine.
呢幾百年佢好需要我，
Anasema ndio. Baada ya hapo yale yalitokea ilikuwa ni kama bahati mbaya.
對我嚟講，
Na mwanamke ambaye nampenda sana sasa tena ni muhimu sana katika maisha yangu.
絕對
Kwa hiyo siwezi kuishi na wanawake wawili, wewe sikuhitaji. Kwa hiyo utanisamehe.
我係唔會
Yale yalitokea kipindi kile na leo ni hali tofauti na mimi, yani usione kama ni ukatili nimekufanyia, lakini na mwanamke ambaye nampenda sana.
你做嘅。
Kwa hiyo naomba unisamehe.
落去。
你可唔可以話俾
Sitarudia tena. Binti ambaye sasa unataka kuniambia nini?
個女人？
Kwani huyu binti ukoje eh?
佢本來係人類，
Anasema binti ni original woman, ni mwanaume, ni binadamu wa kawaida.
Sio kama wewe. Kwa hiyo nimempenda binadamu wa kawaida.
佢已經知道被佢永生永世咁俘虜。
Yaani nampenda mno, wala siko tayari kumpoteza, wala sitaki ajue chochote kuhusu kwamba mimi ni vampire.
佢曾經怨我，曾經恨我，
Endapo atajua atanilaumu sana, najua siku hiyo. Lakini sitaki kujua. Chini ninachotaka kujua ni kwamba nampenda, nataka kuwa naye karibu siku zote. Napenda nikae karibu na binti akamwambia, lakini niseme tu binti atakuwa na bahati sana. Bali ndio atakuwa na bahati kweli. Mimi ni handsome.
佢嘅生命，但我做唔到，
Lakini ndio hivyo sasa, bahati yako ni mbaya kwako wewe. Da, inaniuma sana, pole lakini. Anaambia usilie, usilie Melong.
唔係你嘅錯。
Kosa ni la kwangu, naomba unisamehe tu ile siku kuziachia hisia zangu kwako, sikupaswa kufanya vile.
你見
Lakini basi tu sina jinsi, nisamehe.
再見你一面。
好內疚，你對我越好，我個內心就越難過，受緊痛苦嘅折磨。
對唔住啊！
Binti paka analia na basi hamna shida. Melong, wewe ni mwanamke mzuri tu, endelea, utapata mwanaume mzuri pia kuliko hata mimi. Sawa?
只要
Ili usipoteze furaha yako.
得好好，咪已經夠啦，係咪？
Sawa eh? Kakubali baba. Usilie jamani, pole sana.
你要幸福。
Kuwa na furaha saa zote, sema nimekuelewa. Nimekuelewa, wewe ni mtu mzuri sana. Kwa sababu umenieleza ukweli. Ingekuwa ni mtu mwingine angelinidanganya, lakini kwa sababu umenieleza ukweli, basi mimi nimekuelewa, bado naumia. Naumia sana. Jamaa anacheka tu, kumbe anaga demo la nini, ni mzee wa kupana wachumba, ana na wachumba elfu kidogo. Sasa chuoni eh? Mademo anamzoeazoea sasa Roy. Binti akiona hivi anasikia kuumiaje? Yaani anaumia mno. Anaumia sana mtoto wa kike Lam he. Hey Lam.
做乜嘢啊？
Fanya taratibu, anasema nashangaa funguo ifunguki.
事喎。
Akabadilisha funguo, kufuli ifunguki, badilisha funguo, hizo funguo yake. Ni kuchanganyikiwa baada ya kumwona Roy yuko na mabinti wanamfuatafuata. Alafu ni warembo kuliko yeye. Sasa muda fulani
啱啱都想揾你哋啊，發到啲新
sasa hivi nyinyi tumepata habari moja safi kabisa. Kuhusu nini?
料，花子千食檸檬之後，
Anasema muda si mrefu Angelina atatolewa kwenye section hii ya kuwa kiongozi hapa shuleni.
冇嘢嘛？
Anasema ndio.
我呢排你有冇同佢講
Na kitendo kilichosababisha haya ni kwamba kuna kitu kilifanyika jana pale kwenye dancing, amejisikia vibaya hata chuoni leo hajaja.
下白？
排住隊呵翻佢，邊個咁夠膽激佢啊？
Wanamsema.
呢個問題就關乎第二單猛料啦，激到佢扎扎跳嗰個係啊，
Ni kwa sababu anampendaga Roy, sasa Roy hamtaki.
偶像
Hii imemchanganya akili kabisa yule binti Angelina.
唔係，我應該幫佢立個銅像至真啊！
講咗去邊啊？
Na nyie naye mnaongea sana bana. Kwani haya ndio ya kuzungumza hapa? Anasema lazima tuseme. Alafu unajua nini? Roy itakuwa anampenda sana bibi Helen kwa sababu amekusaidia mara nyingi, wanajaribu tu kuzungumza kama hadisi. Kamsaidia mara nyingi.
你今次學生會
Amekusaidia kwenye judo club ikapita kirahisi.
先陪花子
Yote ni Roy. Na Roy chochote alichokuwa kimueleza Angelina lazima afanye.
即
Kakusaidia vitu vingi sana. Sasa ni baadhi ya mambo anayazungumzia yanamfanya binti akumbuke. Kumbe Roy ndo alimsaidiaga ili judo ikapita kirahisi tu.
叫完第
Hali shanganga ulifanya mpaka na maandamano lakini ikashindikana, mwisho siku ya siku kirahisi tu mambo yakapita.
一走就走啊，激到花字尖噴晒煙啊！
Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo Roy anakupenda wewe zaidi kuliko anavyompenda Angelina.
海膽喎，
Samu akisikia hivi anasikia vibaya. Jioni wakiwa kwenye shughuli zao za temporary za kawaida za jioni, wakishatoka kwenye masomo na vitu vingine kwenye hiyo hoteli.
做乜咁燥啊？
Nini, mbona leo kama huko vizuri?
羅師奶話你熱底易敏啊，放咗工同你飲涼茶啦。
Basi ukishamaliza chai lazima ukishamaliza kazi lazima ukapate chai fulani hivi ambayo itafanya ufahamu wako akili kuchangamka na kuwa smart zaidi.
嗯，最早自己揀定份禮物啦。不過講明啊，有上限㗎。
Okay. Usizidishe kazi Sam. Sasa sawa.
話時話啦，我同你
嗯，
Anasema inao tunajua, unajua tumejuana muda mrefu sana. Si unajua ile? Anasema ndio.
學
Toka shule. Anasema ndio, nakumbuka muda mrefu mpaka university. Tuna miaka kama 10 mimi na wewe pamoja.
最好嘅朋友啊。
Anasema muda wote nimekuwa rafiki mzuri kwako, si ndio? Anambia ndio, umekuwa rafiki mzuri sana kwangu. Tena rafiki namba 1. Sina rafiki mwingine zaidi yako Sam.
要
Wengine wote tu ni wa kawaida, ila wewe ni rafiki yangu mzuri sana. Haya maneno yanamridhisha Sam. Hajawahi kumwambia binti chochote. Binti ashaanza ingia kwa mwanaume mwingine taratibu. Yeye amebakiaga tu kwamba rafiki mzuri. Sasa tunarudi nyumbani.
頭㗎。
Mama ametoka kwenye shughuli zake, anasema jamani, nimechoka, nasikia mifupa yote inauma, mwili wote unauma. Hebu pikeni hicho chakula safi safi haraka haraka tuweze kula.
就係知你唔捨得買啊，所以買。
Nani matunda sijanunua mengi, kwa mle taratibu eh. Singtong, Singtong yuko wapi leo?
上次個
Yuko wapi huyu binti mgeni? Anasema yule rafiki yake Meilong. Meilong ameenda kwa rafiki yake. Amempata boyfriend wake.
一對方拒絕咗佢，佢已經
Kwa ameenda huko. Sijui kama atakubaliwa, atakataliwa, tuwezi kujua. Sababu tulikuwa tuna asilimia chache za binti kukubaliwa, maana na muda mrefu hajaonana naye, afu anamtafuta mwanaume ambaye yeye mwenyewe amtafuti.
佢係 Roy 個表哥嚟㗎，佢都係
Na ni binamu yake nasikia na Roy. Roy anambia ndio.
學校撞
Kumbe ni binamu yake, anambia ndio, nilikuwa sijui. Kuja kujua hiyo siku kwamba ni binamu yake na Roy pale aliponiuliza kuhusu habari ile pete.
咧，
啲湯飲得晒。
Ah, baadaye mama anamuuliza vipi wewe na Roy mnaendeleaje? Anambia safi. Sasa kwa nini usimwalike hata siku moja aje kupata supu hapa kwenu? Ha?
做咩？佢唔中意啊？
Au hapendi?
次個猴頭菇竹絲雞唔啱飲啊？
唔係啊，
Ah, anambia sasa mimi kumwambia aje hapa nashindwa.
教啊！
Mbona kichani ni wewe? Mbona kwa mshamba mshamba bado?
司徒直擊報道晒啦！你兩個鹹媽 B 做功課啊，仲登堂入室去埋人哋屋企，唔係好好嘅咩？我
Mama na mchana naambia acha upuuzi wewe, unakuwa kama mjinga mjinga man. Wakati mimi rafiki yako Ting alishanieleza kila kitu kuhusu wewe, kwamba mmekuwa pamoja kwa muda mwingi, mpika chakula mnakula nini.
我老
Ah, kaambia
冇啊。
hamna bana, hamna chochote tu mimi na yeye.
司徒直擊報
Akamwambia sikiliza. Sintung alishanieleza kila kitu.
登堂，
Mnakuwa mnafanya kazi, unaenda kwa mara kwa mara. Hizo ndio hisia sasa. Kama ni mchumba niambie tu nijue. Kama hamna chochote.
你同
Maana kama nafikiri mimi ni mpuuzi, sikiliza nikwambie. Usije ukawa kama samaki kilio chako kinaenda na maji tu.
對人話你
Sawa? Kama unampenda mtu mfate, mwambie, usisubiri paka akwambie.
你趕咗去邊啊？
Ah, binti anambia masa mimi nitamwambia mfate huko tu kwa babako.
有
Yaani babako paka mimi nimemfuata nikamwambia nampenda.
好在我拖你爸隻
Hisia hakuna, usemi kitu, unateseka tu peke yako.
手你啊，
Wewe unataka ajisogeze kwako kwa kiasi gani? Pengine hawezi kukwambia.
可能
Kwa hiyo mwambie unavyojisikia.
女啊
Ni kweli binti anampenda jamaa.
咧就同買魚一樣，
Sasa mama anambia jitahidi, mwambie, mwambie, usiogope kumwambia. Chane live, mwambie na mimi nakupenda.
我你喊得一句句啦，
Sio unalialia tu kimya kimya, hutaki kumwambia mtu.
仲要講價，講價留翻嚟俾開門利是啦。我聽司徒講佢屋企冇咩人噶嗬，得閒叫佢嚟食飯啦。我
Unaweza kumwalika njoo nyumbani kwetu tule nini, kitu kama hicho, ukamtoa out, ukamtengenezea point yote tu. Binti akaona mbona ni kweli kuliko endelee kuteseka. Kwamba mahusiano ya kimapenzi ni katika hali ya kukubalishana, kupeana zawadi, vitu vidogo vidogo tu vinajenga ule uhusiano uzidi kuwa mkubwa. Binti akawaza afanye kitu kimoja amazing sana leo. Akajiandaa sasa, ajiongeze sasa kwa sababu anaonekana kama vile yuko nyuma sana. Kamtime jamaa wakati fulani chuoni pale. Kamba za asubuhi morning.
早晨，
多謝你，我
Jamaa yuko busy tu. Basi asante bana, nilisikia kumbe wewe ndio ulitusaidia judo timu yetu ikapata nafasi.
多謝。
Okay, karibu.
吳志強咧像我，
Anasema lakini pia na kila sababu kushukuru, alafu watu wengi wanakupenda, umepata mashabiki wengi. Okay, asante.
咁你
Na binti anasema lakini pia kuna zawadi ndogo ambayo nataka nikupatie hii hapa. Anajiongeza tu. Haya, leo kajirahisisha mno.
日子嘛，
Anasema hiyo ni kalenda ya utaratibu maalum. Siku sio nyingi hapo kutakuwa na tamasha kubwa kwa ajili ya Christmas.
天的
Nilikuwa natamani tungeshiriki pamoja katika party Christmas.
字貼
Kwa tarehe ziko hapo za sherehe zote, kamba sitakuwa na muda.
咁
度喺面，你唔再
Kama lakini hiyo siku itakuwa ni siku muhimu sana. Nitamani usisherekee peke yako, tusherekee pamoja.
好朋友，
Uje pamoja kutana group letu, tusherekee kwa pamoja.
我哋一大班人
Ningefurahi sana. Marafiki zangu wengi wanakupenda.
知道你以後唔會再空虛，唔會再寂寞，
Usibaki peke yako kama mpweke.
起碼仲會有我。
Ukiwa mpweke pia mimi niko kukupa company. Karusha ile kalenda kwanza kwa hasira. Leo binti akakoma, akamwambia sihitaji chochote katika yote uliyozungumza. Alafu akamsogelea akamwambia sikia nikwambie.
我諗你誤會咗，
Labda ulinielewa vibaya tu. Mimi kukusaidia siku zote ni huruma zangu tu.
你啲窮學生
Sio kwamba nina jambo lolote au na topic yote nataka nianzishe na wewe.
又唔俾得
Sawa? Kukusaidia judo ni kwa sababu ulikuwa ukishindana na mwanamke kama Sing Sing au Angelina, mwanamke ambaye ana pesa na nguvu kubwa, usingeweza kupata msaada, nikabidi niingilie kati ili kukusaidia.
當做
Kwa hakuna siri yote baina yangu mimi na wewe, wala hakuna njia yote inaweza kuendelea baina yangu mimi na wewe. Kwa hiyo hivyo tu.
佢個波，
Kama chochote George anachokueleza kuhusu mimi ni anakudanganya.
Mimi sina feelings zozote kwako, wala siwezi kukupenda, wala siwezi kuishi na mtu kama wewe. Sawa?
你唔係第一個，或者
Wewe sio mwanamke wa kwanza, shaonana na wanawake wengi sana.
加多兩
Kwa hiyo naomba ukae mbali na mimi tafadhali sana.
信。
Na usimwamini George anachokuambia George Spencer, oh sijui mimi labda nakupenda na nini. Usiamini maneno yake.
只係同學。
Mimi ndo naelewa kwamba nakupenda usikupendi, kwa hiyo niache tafadhali sana. Hey, kamchenchia binti jumla jumla.
你明我？
Nafikiri umenielewa vizuri kwa hilo. Alafu akasepa binti paka machozi akamdondoka akajuta. Kile ambacho mama alimwambia ajiongeze. Sasa kujiongeza kwake kumemletea shida. Kaambulia aibu tupu. Jamaa akampa makavu. Ni mambo mapenzi baba, love in time. Taalam si kwamba mpendi binti, anampenda sana, na baada ya kufanya hivyo alijilaani mno. Anachoogopa ni kwamba siku binti akijua ni vampire itakuwa shida. Tofauti na hapo, kuna vitu vingi vinamfanya asikubali kuwa na binti. Hii pete anayoga mpaka leo miaka 200 hiyo pete iko. Ilikuwaga mpege mchumba wake zamani alipoteza maisha. Na ndo amezaliwa tena katika sura mpya. Sura hii sasa kipa karaka mkia kama cha ikabidi asogee, kumbe ni yule binti maskini wanamuita Meloy. Baada ya kukataliwa na Spencer amekuja tu kukaa zake huku basi.
你點啊？
Tena jamaa anamuuliza nini shida?
你冇瞓過覺？
Muda mrefu unaonekana huko hapa umekosa msaada, nini shida?
瞓唔到。
Anasema sina appetite, sina hamu ya chochote. Ingawa najua siwezi kufa na uwezo kuishi maelfu ya miaka. Wacha tu nikae ni relax.
都亂得
Takaa hivi kwa muda wa siku chache.
我咁樣捲住個身，
Maana nahisi kama vile ni ukatili mkubwa sana ambao mimi nimetendewa.
George，
Umefanikiwa kumuona George? Ananiambia ndio nimefanikiwa kumuona, lakini kama vile na force hisia zangu kwake. Kwa nimeona tu nimwache aende kwa mtu anayempenda.
佢
Ingawa nimemsubiri zaidi ya miaka 200 na siku nimemuona basi kanipa jibu hilo.
全
Kwa hiyo ndio hivyo, sina budi kumwacha aende anakotaka kwenda.
冇晒啦，
Maana sina kingine cha zaidi ambacho naweza nikafanya.
冇晒將來啦。
佢同你講過啲 咩？
Future yangu yote niliweka kwake, kwa hata sasa hivi nikiangalia naishi vipi huko mbele sioni.
愛嘅人
Ndiye mwanaume nilikuwa nikimtarajia. Sidhani kama nitapata mwingine kama yeye. Ameniambia na mwanamke ambaye anampenda sana, ni mwanamke muhimu katika maisha yake. Ingawa si vampires kama mimi, lakini ni binadamu wa kawaida.
幸福啊，
Na hii sio binti atakuwa na bahati kubwa sana, mimi sina bahati.
係佢親手將佢變成吸血族。
Binti anaongea kwa huzuni sana. Sasa anapomweleza Roy hivi, Roy anatambua kabisa kwamba Spencer amemchenga tu binti, si kwamba ni kweli yuko hivyo, ana mwanamke yoyote. Labda tu ni hao wanawake poteza time.
心情啊，
Voda fast hao.
你話我點可以
Sijataka kuyaingilia mahusiano ya watu wala sikutaka kumkatia, kumharibia.
話
Kwa hiyo nimeamua kukata tamaa. Nimeamua kubaki ingawa sijakata tamaa, lakini basi nimeamua kubaki hivi hivi.
冇感情？
Sasa kama mtu hana hisia zozote na wewe, nini ambacho nafikiri unaweza ukakifanya zaidi? Hakuna.
得去愛，我唔會傷感，更加唔會困喺人類嘅感情世界度受盡煎熬。
Kila napofikiria jinsi gani ambavyo wanadamu wamekuwa wakipitia maumivu, nilikuwa sijuagi kwamba mtu anapoingia kwenye hisia za namna hii anapitia mateso. Nimeteseka sana. Miaka 200 alikuwa akimtafuta. Haya, tuache hayo. Hawa ni wanadamu wa vampire, usishangae miaka 200 kuishi si kawaida.
黑分嘅
Jamaa wangu leo George yuko da, anasema haki ya Mungu.
香
Hali ya hewa safi, mazingira safi.
有冇我份㗎？
Naona maandalizi sio mabaya chalia hapa mezani leo. Niambie kuna mgeni gani anakuja?
屋咁大，有好多嘢要做。
Ha? Naona leo sasa hajajua kama jamaa kamfanyia uni leo.
你中意啦。
我決定就 no objection。
Tukubaliane tu kwamba hutakuwa na kipingamizi chochote.
Yeah?
Ngoja nimuite mtu fulani. Muite mtu nani? Mara. Hey, Mungu wangu. Hi.
你特登煲咁濃嘅咖啡嚟冚佢狐狸除。
Jamaa shida yako nini?
佢叫未來
Sasa asemeo karibu. Nataka nikutambulishe kwa rafiki yangu.
要請個工人就係佢。
Unitambulishe? Ambia ndio, wewe tulia. Kwani nimekuambia na kuhusu?
我從來
Sawa sawa sawa, hamna shida.
點解我一直
Chochote unachotaka kufanya, kamba ndio hivyo binti tutakuwa naye hapa.
不過 sorry，我對你
Wewe kama una hisia zako juu yake basi. Hai Mungu wangu.
就因為洛希藍。
Au kwa sababu unampenda Lolang?
唔好意思，你可唔可以揾啲地方匿埋先？我哋有
Samani bana binti, mimi naomba tu, sijui nikwambieje, yani wewe ustahili kuwa hapa bana. Okay, binti ambaye shida, mimi niko zangu huku. Ikabidi amtoe chemba. Wewe jamaa vipi wewe? Mbona unaenda kinyume na mimi? Si nilishakwambia binti bana mimi simtaki. Au kwa sasa nikufanyia vile kwa Lolang naona nataka kunifanyia mimi hivyo?
過橋，唔好利用我嚟趕走，
Anasema samani bana. Samani sana eh. Melong atabaki hapa siku zote na utaendelea kumwezi kumtesa mtu asiyekuwa na tevi kwa sababu ya mapenzi.
咪話
Kupenda bana si haki ya kila mtu. Wewe huna mtu alafu unamkataa mwanamke alikuwa anakusubiri zaidi ya miaka 200. Mimi simtaki. Kwani umemsaidia? Kama utajua mwenyewe.
總咪有關係啊嘛，而家咪好機會咯。
Kama upendi basi atakapo kwa ajili yangu. Mtoe bana mwanamke hapa. Kama atakaa hapa kwa ajili yangu, sio kwa ajili yako.
噶，
Tu mtaelewana tu kwa baadaye baadaye.
我應承咗請佢3個月，呢3個月佢就留喺呢度，
Ase lakini jamaa wangu ache atakaa miezi mitatu. Miezi mitatu. Miezi mitatu ase.
隨便你咯。
Kama utaki ondoka, hama nyumba. Lakini binti atakaa hapa zaidi ya miezi mitatu.
麻煩你出一出
Okay, ina shida bibi, karibu. Hamna shida. Kabidi tu amkubali. Lakini hiyo kukaa pamoja itasaidia.
自動行出呢個。
Kabasi binti utatusubiri, utanisubiria hapo nje.
咁好，咁
Sasa sikia, tukubaliane, tutakupa utaratibu pia wa kuishi kwenye nyumba.
就算我同全世界嘅女人一齊，我都唔會揀佢。
我未見過佢發咁大。
Usijali maneno yake ya hasira tu. Kwa sababu ndo mara yangu ya kwanza kumuona akiwa na hasira hivi, sijai kumuonaga, ila ni kwa ajili ya hilo. Sasa nitaishije hapa mtu ana hasira hivi? Anambia haina shida, mimi nimeshakwambia nitakusaidia. Wewe tulia, mambo yataenda safi tu, iko siku atakukubali. Oh jamani, Roy nakushukuru sana. Binti alimshukuru sana. Atakuwa akiishi hapa sasa. Sasa baadaye binti alikuja kwenye ile nyumba ilimpa msaada, akatoa maelezo jinsi ilivyokuwa kwamba kweli nimepata mtu amenisaidia, ingawa alinikataa, lakini nimeamua kurudi, nitaishi naye hivyo hivyo, nitakaa karibu naye.
照顧佢。
Akasema lakini shida iko wapi? Alishakwambia na mwanamke mwingine? Anasema ndio.
仲我除咗
Mimi sitaki kujua, kwa sababu tu hisia zangu ziko kwake, nitaendelea kuvumilia.
間好嬲，
Nitaendelea kuvumilia, hata kama na mwanamke mwingine mimi nitaangalia, nitavumilia mpaka siku atakapoamua kunikubali, kwa sababu mimi nampenda, nitamsubiria, kwa sababu nayo subira natumaini kupokea.
咁
屋企做
Yaani unamsubiri mwanaume tena kwake alete mwanamke, unaangalia tu, unampenda tu kwa sababu unampenda, unakubali kila kitu.
值得咩？
Nasema ndio.
我咁辛苦，只要可以見到佢，就乜都值得。
Najua ni ngumu.
俾咗係我。
Okay. Sasa hapa binti anajifunza kitu.
你講
Anajifunza kitu bibi kwamba kumbe ukimpenda mtu huna haja ya kumkatia tamaa, hata kama utaona mabaya kwake sometimes, kwa sababu unatumaini tu utaendelea kumvumilia.
唔通
Kwa hiyo anasema mimi nitamsubiria tu, haijalishi atakuja na wanawake, atafanya hivi na vile, lakini bado moyo wangu utabaki kwa kwake.
幸福？
Ikamtia moyo kwamba haya, ingawa jamaa alimjibu vibaya, lakini naye poa ataendelea kujitia moyo kwamba ataendelea kumfuata siku hadi siku. Haya, kwa njiani mara baskeli yake imechomoka mnyororo. Baskeli ya siku nyingi hii. Binti ni mchumi, anatafuta pesa bana, ni mchungu kweli. Haya, Roy anapita hata ampi hai. Yuko busy tu ani. Binti anakoma. Hii hali tu inazidi kumkondesha mtoto wa kike, anakosa raha. Sasa leo kile kibaba chake cha pesa kikapasuka. Ile sarafu ya Tex ya TX ikatoka mzee. TX amelala mahali, alipata hisia. Kisarafu chake ilikuwa ikitafuta kwa muda mrefu sana. TX ni hatari. Kapata hisia mahali pesa yake yuko. Yana kaga kwenye madaraja huku, chini ya madaraja huku ndiko anakokaa. Anaishi kwa kutumia damu za wanadamu. Anatoka kwenye familia walikuwa wanaita Dado family. Anakota pesa, hana tahamu. Hana raha. Samu anamuita taitiki. Shanga huyu mpaka sometimes pia anasahau hata kufunga kidubosha chake. Mapenzi yanamsumbua. Sasa paona kero zimezidi, akaamua kwenda kuutesa mwili. Piga mazoezi ya judo. Samu anafuatilia, anaona jinsi ambavyo binti anateseka. Mapenzi yanamsumbua.
Jipigiza mzee. Hey. Helam, Helam.
你同我
Umekuja tufanye mazoezi? Tuendelee tu. Ambaye sijaja kwa ajili ya mazoezi. Kwa nini hauna furaha? Anasema haina shida nayo furaha. Mimi nafanya mazoezi, anasema sina furaha. Anasema hapana, ukogo hivi mimi nakujua. Mimi nitamani niache bana. Eh, twende. Anasema hapana, ukoje hivi?
你唔同我練，我
Mimi nitabona nipotezea muda, mimi naendelea na mazoezi. Mimi niache.
自己啊，
Akaambia unateseka hivi kwa ajili ya nani?
好啊！
Ambaye niache, niache kabisa.
你明唔明啊？
係咪因為 Roy 啊？
Yote ni kwa ajili ya Roy. Roy ndo anakutesa namna hii.
我從來冇見過你咁失魂落，
Sijawahi kukuona ukiwa kwenye hali kama hii toka nimeanza kuwa na wewe.
跌咗樽錢落地下，
Usijitese namna hiyo, tafuta namna nyingine ya kuipata furaha. Sahau hilo ambalo linakusumbua, kwa sababu furaha ni kitu cha muhimu sana katika maisha ya mtu yote yule. Usikubali kuipoteza kwa gharama yoyote ile.
而影響你嘅喜怒哀樂啊！
Se, jamaa amekuja juu. Sawa.
呢個世界上仲有好多人對你好㗎。
Haijalishi watu watakufanya nini katika ardhi hii. Katika dunia kuna vitu vingi vya kukatisha tamaa, kuumiza pia. Unatakiwa uvumilie vyote. Eh?
我明啊，
Binti ambaye hivi umeshanielewa. Yote unayoniambia naelewa. Kila kitu naelewa. Niache, mimi niko kawaida.
我明。
Kuna wakati mwingine najua yote, najaribu kutoka hapo lakini najikuta siwezi kutoka hapo. Kuna wakati najua kabisa huzuni ni kitu kibaya lakini siwezi kutoka kwenye huzuni, nabaki hapo hapo. Nashindwa kujicontrol kabisa. Siwezi, kuna vitu siwezi kuacha kuvifikiria. Hususan hili ambalo sasa limemuingia ghafla, kumpenda mtu ambaye hana mpango naye. Akasa sikiliza, nitafanya jitihada zote kuhakikisha kwamba unapata furaha. Wakati mkali bwana TX alishajua aha. Kumbe hapa ile shilingi yake iko. Sasa iko kazi hapa. Unaona eh? Ameshajua sarafu yake iko hapa kwenye box ya binti. Basi sikio Samu akaamua kumfurahisha rafiki yake baada ya kuona hana raha nini, mapenzi yanamsumbua. Akachukua muda mwingi sana kumpa furaha. Sasa popote anapompeleka binti bado yale mambo yanazidi kumsumbua, maana huku kote alishatembeaga na Roy. Mara mletee mdoli, vipi? Mzuri eh? Hebu muone.
你想玩嗰個
Tenda pale kwenye zile lifti.
畏高喎。
Usiogope, leo mimi nitakufundisha tu. Akapanda pale. Wanacheza tu michezo fulani fulani. Binti haongei, Roy na muuma bado, yani ni ngumu kutoka kwenye hili tatizo. Halafu baada hapo nitakupeleka nyumbani.
我想自己一個行下。
Binti sasa nahitaji kutembea tembea peke yangu, usijali. Usihofu kuhusu mimi, mimi niko poa. Kasi poa. Hahitaji kuwa peke yake.
你陪咗我成日，
Asante kwa siku ya leo. Umenipa furaha kubwa sana rafiki yangu ambaye usijisikie vibaya.
記得第
Mimi niko kwa ajili yako wakati wote, namba sawa.
仲識講笑真係冇事啦，加油啊！
Okay, chip.
放心喎，我落希南硬淨我啲曱甴。
Anaambia usiogope, mimi nina nguvu kama krokochi, kama mende. Naweza kukaa na njaa hata siku 4 5 bila shida. Kwa hiyo niko fresh. Kabasi poa, ukifika nyumbani usiache kunipigia. Kibai. Hana raha tu, ni hivyo tu basi. Anaforce tu mambo. Haya, hata hivyo Roy naye hicho ndo kinachomfanya anakumbuka uzuri wa binti, mambo aliyofanya pamoja. Majibu aliyompa sio sahihi kabisa.
Anachofia ndo hicho tu kwamba binti akijua mimi ni vampire, kuliko nimharibie binti maisha yake, hacha apendwe na mtu ambaye ni binadamu wa kawaida kuliko apendwe na mtu ambaye ni vampire. Ingawa kabeba picha halisi ya mwanamke ambaye kwa sasa alishakufa, hayupo duniani, na alikuwa ni mwanamke anayempenda. Basi akajitosa kwenye maji kutuliza hata ufahamu wake, maana kichwa kinawaka waka. Ah, kanyata kwenye maji anawaza we. Binti amerejea nyumbani, bado mawazo yako pale pale, shida, tembea barabarani kama yeso yeye, mara pamena na mtoto sorry sorry. Ni majira ya usiku, mara akaja mzee mzima TX. TX anifanya bila, ukimcheki binadamu wa kawaida akianza kutamani damu utapenda. Asante, ile sarafu ya binti alidondosha, akaipata sarafu yake ndio hii kucheki kakisi. Huyo ndo TX mzee, ni hatari kinyama, yuko karibu na binti jamaa kapata hisia. Hey! TX yuko wapi? Oh jamani, asante kaka.
你嗰度，
Akamba karibu sana.
得。
我幫你啊。
Hey, leta nikusaidie hii. Kuona damu tu mzee tayari kashatamani. Huko poa anasema
咦？
nini naona unasoma hapa Rose? Rosa?
你我係插班生，
Anasema ndio. Nasoma Rosa hapa.
你行邊邊啊？
我行嗰邊啊。
Unaelekea hapa, naelekea pale. Nikupe kampani, niambia ndio, tende basi. Asante, nampeleka kwenye chochoro fulani. Huku hadithi zinaendelea.
係咧，你讀咩係？
Unasomea nini labda? Kombigana anasema na mimi niko medicine, masuala ya dawa dawa na vitu vingine. Kamba mimi nasomea psychology mwaka wa 4.
啊？
Kamba okay, vizuri sana. Aya. Anamsubiria ingia kwenye chocho moja binti afyonzwe damu mzee. Kashajiandaa kunywa damu, ndo kazi yake mzee TX. Masikini ya Mungu aliyo binti na hatari. Anashangaa mkono huo. Geuka. Ala. Hajaye kuonaga watu kama binti anasikiaga vampire vampire. Anakimbia kwa alifika mbali wewe. Kamata namna hii. Yes. Anataka kumfyonza damu. Peleka meno. Awe. Hisia jamaa zikamjia mbali. Huyu TX kuna mwanamke kama huyu huyu zamani hizo alimfanyaga ubaya huu. Hivyo hivyo.
小樹，
Siusi. Siusi alikufa hivi hivi. Leo sasa ni zamu ya huyu tena afe mara ya pili kwa staili ile ile mtu yule yule. Ghafla alipitiwa pup. Binti ameenda chini, jamaa kapaa naye, kashafika pale mzee mzima Roy. Mwite Roy Thackeray. E bwana e.
終於嚟啦咩？
Kambe he, umekuja tena?
你上次俾你走啦，
Anasema ile siku linikimbia.
放
Sasa leo sitakuacha uende popote. Kamba ile siku ulinijeruhi, leo hutanigusa mahali. Twende. Pigwa mkono, binti anashuhudia, haje kuonaga mambo. Che. Kibo. E bwana e. Hey. Acha wapigani. Pigo mpaka ardhi inachanika. Ray Thackeray. TX. Aliruka mzee, piga moja kwenye utosi. Na mwasha moto mwili mzima. Dakika mbili tatu cheki. Ye! Akageuka akawa mkaa. Kasambaratika. Akamoi binti. Sijui amededi kweli, mimi siwezi kujua. Hailan. Hailan.
係我啊！
Ni mimi. Binti akawa anashangaa. Jamaa si alikaruliwa damu inatoka ya blue. Mara ikapotea. Pup! Akashangaa, damu ya blue.
你冇睇，
Akaambia hujaona vibaya. Mimi sio binadamu wa kawaida. Huu ndio ukweli wa mambo.
我係吸血族。
Mimi ni vampire. Kusikia ni vampire akakata moto. Haila akazimia. Vampire. Siku zote naishi pamoja kumbe ni vampire. Say. Sasa kumbukumbu hizi zikawa zinamjia binti sasa alipokuwa amezimia, jamaa akamjaza kumbukumbu hizi. Akawa anaiona hadithi ile siku hivi vitu kio kama ilitokea, hiyo ni miaka 200 iliyopita. Kamjaza huo ufahamu.
文軒，
Kwa binti alipozinduka hapo anamuita Mahin. Jamaa zamani alikuwa anaitwa Muhen. Muhen kabla kuitwa Roy. Muita Muhen jina lake la kibinadamu. Baada kwa vampire akaitwa Rohen. Akaitwa Rocky, Roy, wanamuita Roy. Roy Thackeray. Haya. Hiyo ni sehemu ya 4 tu katika kitu la kita Love in Time. Nini kilitokea kile kijiji kilikuwaje kikasambaratishwa? Je, TX amededi kweli ama vipi? Uongozi wa mavampire uko wapi na wao wameagizwa na shirika gani kufanya hii kazi?
Mwisho ya mahusiano ya kimapenzi utakuwaje? Binti atamkubali jamaa waendelee hivyo hivyo, angali ni vampire na mengine kama hayo. Usikose sehemu ya tano picha hii wanaita Love in Time. DJ Mafi mitamboni kama kawaida, usikose vigongo vingine vingine pamoja na mwendelezo wa picha hii. Tembelea ofisi za Full Respect Family, kuna season kama nne tano namna hii ambazo ni mpya na utapata kwa mfululizo, utakao ukose movie mpya kila siku ya Jumanne unapokuja katika ofisi zetu, utakao ukose movie yoyote ya Mafi lazima upate, utaondoka hivi hivi.